Kwa majina mimi naitwa Mr. Twaha Amani Mtunga, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu wangu aliyeniumba mimi, namshukuru pia vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, namshukuru pia vile vile Waziri Mkuu na meza yote kwa ujumla pale mbele. Mimi ni mwathirika wa dawa za kulevya ambaye nilikuwa askari polisi, nilikuwa namba G1002, lakini nilifukuzwa kazi kwa sababu ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Nimeanza kutumia madawa ya kulevya kuanzia mwaka 2005 na nilianza kutumia, lakini nilikuwa sijajua kama ina madhara yoyote. Labda huenda kusema kwamba nilipata raha siku ya mwanzo tu ambayo nilitumia. Baada ya kuingia kwenye jeshi la polisi nilifanya kazi miaka miwili tu, lakini nikafukuzwa kazi kwa sababu ya utumiaji wa dawa za kulevya. Nilikuwa nikienda kwenye lindo nafukia bunduki chini ili niende maskani kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Mwisho wa siku mambo yakaharibika kabisa. Baada ya mambo kuharibika, nikaenda tena kusomea ualimu wa sekondari. So now I have a diploma in secondary education, lakini iliishia kwenye utumiaji wa heroin, kujichoma sindano na kuiba vitu vya watu. Baada ya kumaliza masomo yangu ya diploma, niliajiriwa Mwanza kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya ualimu, lakini nilishindwa kufanya ile kazi kwa sababu ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Nikapata matatizo, nikafungwa pingu, nikarudishwa Moshi, nikafungiwa ndani muda mrefu sana na wazazi wangu wakiamini kwamba hiyo ndio tiba na nitaacha. Lakini mwisho wa siku nilitolewa nje wakiamini kwamba nimebadilika, lakini bado nikarudia kwenye heroin pamoja na cocaine. Mwisho wa siku nikapelekwa kwenye kituo kwa ajili ya kupata matibabu, kituo cha Sober House. Baada ya hapo nikaona watu wengine ambao walikuwa wanatumia na wao wamebadilika. Kwa hiyo na mimi nikajitahidi, nikajifunza mambo mengi pale kwa ajili ya kubadilika. Mwisho wa siku nikaja nikabadilika na nikajitahidi na mimi kwenda kuwasaidia wengine ambao nao pia walikuwa wameathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo na mimi nikafungua kituo changu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine na nina wagonjwa 50 ambao nawasaidia. Ila kuna changamoto katika wagonjwa ambao nawasaidia, niko na wagonjwa 50, lakini kuna wagonjwa kama 15 ambao nawasaidia bure, na maana kwamba hawana watu ambao wanaweza wakawasupport. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri, watu wamepata mwitikio mzuri, na nashukuru pia vile vile mamlaka, kwa sababu ni watu ambao tupo nao karibu sana na tunafanya nao shughuli nyingi sana. Pakitokea tatizo basi tunakuwa tunawaambia wao, pakitokea changamoto yoyote basi tunakuwa tunawaambia wao, kwa sababu tunaamini wao ndio wanafikisha katika mamlaka ya juu. Nimefukuzwa kazi ya askari polisi, lakini sijutili kufukuzwa ile kazi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kilichosababisha nikafukuzwa ile kazi nimekiacha. Nilifukuzwa kazi ya ualimu, lakini sijutii kufukuzwa ualimu, ila nafurahi kwa sababu kilichosababisha nikafukuzwa kazi ya ualimu nimekiacha. Kwa hiyo huenda labda Mwenyezi Mungu alikuwa amenipangia njia niende kwenye upolisi, niende kwenye ualimu, lakini nia kubwa na madhumuni ya Mwenyezi Mungu ni mimi kuja kuwa msaada kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nashukuru sana mamlaka, namshukuru Mama Samia Suluhu. Naamini kabisa kwamba iko siku hili janga la madawa kulevya kwa nchi yetu ya Tanzania, hata kama sio kupungua, basi litaisha kabisa. Mimi nasema tu shukrani sana kwa wote ambao tunashirikiana nao. Nashukuru pia vile vile Sober House Tanzania, kwa sababu huenda kama sio Sober House basi hata mimi siku ya leo nisingeweza kusimama hapa. Nilipoteza familia, niliharibu kila kitu. Mamangu mimi alikuwa hawezi kwenda kwenye msiba kwa sababu yangu mimi. Akienda kwenye msiba ananyoshwa vidole. Yule ni mamake fulani anatumia madawa ya kulevya. Yule ni mamake fulani mtoto wake ni anapigwa mtaani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa kwenye majela, nimeiba sana vitu vya watu, nimepigwa, nimeng'olewa meno. Ilifikia tu mpaka nakwenda kuiba msikitini kwa ajili ya kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu, sio na mimi nasaidia wengine. Nilikuwa nikiona kwamba kuna siku nitaweza kuacha mwenyewe mwenyewe, lakini ilishindikana kabisa. Ilishindikana kabisa na nikajikuta kwamba nazidi kuharibu mambo yangu makubwa, nazidi kujiharibia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza na mimi kufungua kituo changu kwa ajili ya kuwasaidia wengine, ambapo kipo njia panda Moshi, na hiyo huduma tunaitoa. Tunafanya shughuli mbalimbali, tunalima mahindi, tunalima mboga mboga, tunafanya shughuli za ujasiriamali. Lakini ndugu Rais, changamoto nyingine zinazotukabili sisi ni kwamba mtu anapokuwa amekuja katika hizo nyumba za upataji nafuu, akitoka anakuwa hana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo ni rahisi kurudia katika mzunguko ule ule wa matumizi ya madawa ya kulevya. Ila mimi nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais, kama itawezekana basi tuweze kupata hata vifaa ambavyo vitatusaidia sisi ili watu wengine waweze kujikimu. Kwa mfano labda tupate mashine za kuchomelea, tupate labda watu wafanye furniture, warande, wafanye nini na shughuli kama hizo, ili kuwafanya watu wawe bize. Na isitoshe pia vile vile katika nyumba hizo ambazo tunakuwa tunafanyia hizo huduma ni nyumba za watu binafsi. Kwa hiyo lazima tulipe kodi ya nyumba, Lazima tulipe bili za umeme, tulipe maji, kila kitu ambacho kinahitajika ili watu waweze kubadilika na waweze kukaa vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana.
Asante, tuwapongeze tena kwa makofi mengi mashuhuda wetu.